Ya, mtazamaji wa Jita Media karibu. Leo tutaenda kuzungumzia mchakato ambao unaendelea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo leo watapiga kura kumchagua mwenyekiti wa chama hicho. Wagombea wa nafasi hizo wakiwa ni aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho Mbowe, Mheshimiwa Mbowe na Tundu Lissu ambao ndo wanachuana kwenye kinyang'anyiro hicho cha uwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Uchaguzi huu umekuwa ni uchaguzi wenye mvuto na wenye hisia tofauti sana ndani ya chama kwa sababu watu hawa wote wana nguvu ndani ya chama. Ukiangalia Mbowe ndo ana miaka karibia 20 sasa kwenye chama chake cha Chadema na Tundu Lissu pia ni makamu mwenyekiti wa hicho chama ambao sasa wamekuja kugombea wote nafasi hiyo, ambao tumeshuhudia mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, huyu akiongea lile na wakitupiana madongo na kulaumiana, huyu hana hili na huyu hana lile. Leo ndio tunaenda kujua, leo ndio itakuwa tamati ya kujua nani atabaki kuwa mwenyekiti na nani atabaki kuwa makamu. Hatujajua kama Mbowe atashinda na atamchagua makamu kuwa Tundu Lissu ambaye alikuwa anamnanga sana kwenye mitandao ya kijamii, amemnanga sana, wamenangana, tuseme wamenangana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tutashuhudia mambo mengi sana. Ngoja tusubirie, sasa hivi wameshaingia kwenye ukumbi pale Mlimani City ambapo wanaenda kupiga kura na watu wamewashangilia sana walipoingia. Tutafuatilia hii sakata linavyoenda, kila dakika tutakuletea update nini ambacho kinaendelea ndani ya chama hicho na ndani ya uchaguzi huo, na ni uchaguzi ambao kiukweli watu wengi wanasubiria kujua nani ambaye atabaki kwenye nafasi ile, lakini watu wengi wanaamini kwamba Mbowe anaweza akabaki kwenye hiyo nafasi. Mbowe anaweza akabaki kwenye hiyo nafasi kwa sababu anaonekana kuwa na ushawishi mkubwa sana tofauti na mpinzani wake Tundu Lissu ambaye kidogo ila tusubirie, hatuwezi kuongea mengi sana, tusubirie matokeo ndo yatakayosema, tujue wajumbe watapiga kura, watampigia nani, nani atabaki, nani ata.